Wakati naenda nilikuwa najua na dakika kama 45 hivi. Unajua kwamba hapa dakika umeshapanga nyimbo zako, hapa nikipiga hii, alafu napiga hii, nikipiga hii napiga worship moja na ua. Mungu anaangalia anasema okay. Sawa sawa. Nenda kauwe mwanangu. Nenda kabaje? Kauwe. Unafika pale akamwambia una 8, niache babu. Uko na 8 minutes. Unaangalia watu hivi. Nitaua saa ngapi? Hapo unashakuwa. Yaani hapo utakiwa uwe, yani ndio hivyo yani. Kwa nikafika nikapiga dakika zangu 8 za uaminifu, za nguvu, alafu yani za nguvu zile. Alafu sasa uzuri wa pale, sio ubaya, uzuri. Wakati unaimba dakika zinasoma kwenye skrini pale chini. Kwa hiyo huna muda wa kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Paul Clement, nimetokea. Niliingia tu pale amenifanyia. Unajua unaingia na amenifanyia. Huna muda wa kupoteza. Lakini zile dakika zilizaa mambo makubwa sana. Kwa kuna vitu ukiviona kama dharau usichukulie kama, wewe chukulia kama opportunity. Nafasi ambayo Mungu amekupa. Yaani hata kama umepewa dakika moja, wewe chukulia ndio nafasi ambayo nimepewa. Hii nafasi itazaa kitu fulani. Wewe uhitaji kuzaa mambo makubwa kwa kupewa dakika nyingi. Unatakiwa upewe dakika chache ili uzae mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Yaani ni hivi, ulicho nacho hakizuiliwi na dakika. Kama unacho unacho tu. Mungu kakupa tu. Utakapokitumia hata kwa dakika 2 watu wataona hii ni Mungu. Hii ni nuru. Mimi nakwambia. Watu wengi wanataka kaka, mimi nataka unipe kama dakika 50 hivi. Sasa nini? Unacho unacho tu.
The Badge, magwiji wanazungumza.